Unaokoa.
Have you ever promised anyone something?
Je, umewahi ahidi mtu mwingine kitu chochote?
Have you ever promised this church anything?
Umewahi toa ahadi kwamba utapeana kitu kwa kanisa?
Have you fulfilled the giving?
Je, umetimiza kwa kupeana?
Or you are still in doubt?
Ama bado uko katika tashwishi?
Or you still want to be given whatever you have given?
Ama bado unataka upeane kile ambacho ushapeana?
Remember, giving is a gift.
Kumbuka kwamba kupeana ni kipawa.
I want to thank those who gave this plot here.
Nataka kushukuru wale ambao walipeana sehemu ya shamba hii.
You can see now how God is saving people through this piece of land.
Mnaweza kuona vile Mungu anaokoa watu kupitia kwa hichi kipande cha ardhi.
I'm aware you have not given the plot very fully,
Ninajua vizuri kwamba hamjapeana hii ploti kikamilifu,
but I want to encourage you to complete and finish.
lakini nataka kuwahimiza kwamba mjaribu na mkamilishe
And you hand over the title deed to the bishop.
na mpeane cheti cha umiliki ama title deed kwa askofu wa jimbo,
And the bishop will bring that title deed to me.
na askofu wa jimbo atapeana hicho cheti kwangu.
That's the right thing to do.
Hilo ndilo jambo la maana la kufanya.
We see people giving, but now when they have received, they don't want to give.
Tunaona watu wengine wanapeana, lakini wakishapokea hawataki kupeana.
Ananias and his wife gave what they had promised to give to the church.
Anania na mkewe walipeana kile ambacho waliahidi watapeana kanisani,
But when they had it in their hands, they changed their mind.
lakini walipoimiliki kwa mikono yao wakabadilisha mawazo yao.
So what followed is that instead of being blessed, they died.
Sasa kilichofuatia ni kwamba badala ya kubarikiwa walikufa wote.
I want to suggest that all plots in Siaya County that have been given, we need to have agreements and title deeds to be given.
Nataka kupeana pendekezo kwamba ploti zote za kanisa chini ya Siaya County muone kwamba mmefanya kupata title deed na ipeane kwa mission.
And I want to give some of the reasons why giving is better than receiving.
Sasa nataka kupeana sababu mbona kupeana ni bora kuliko kupokea.
When you give, people trust you
Wakati unapeana watu wanakuamini kwa sababu wewe ni mkarimu.
because you are kind. When you give,
Unapopeana
it doesn't mean you are going to manipulate people.
haimaanishi kwamba utakuwa ukitumia watu vibaya.
You don't have to give big things.
Si kwamba lazima upeane vitu vikubwa,
But whatever you give, even if they are small things,
lakini chochote ambacho unapeana, hata kama ni vitu vidogo,
give them with all your heart.
peana na moyo wako wote.
When you give,
Unapopeana
you will be happy.
utakuwa ni mwenye furaha.
People who give,
Watu ambao ni wanapeana
they live longer than people who don't give.
wanaishi muda mrefu kuliko watu ambao hawapeani.
People who receive,
Watu ambao wanapokea
they live shorter lives than those who give.
wanaishi maisha mafupi kuliko wale ambao wanapeana.
That's what studies have shown.
Jambo hilo limethibitishwa kwa wasomi ama kwa utafiti, kwa sababu watu ambao wanapeana
Because people who give, there is a feeling inside that gives somebody some hope and a joy.
kuna hisia ndani yao ambayo inawapa furaha na matumaini.
And people who receive,
Na watu ambao wanapokea
they are only happy for a few moments.
wanakuwa ni wenye furaha kwa muda mfupi tu.
When they have already taken what they have received,
Wakishachukua kile ambacho wamepokea
and they don't know when to get the other thing next,
na hawajui safari nyingine watapokea tokea lini,
they become dejected and oppressed.
wanahisi kwamba wamekataliwa na wanakuwa na msongo wa mawazo.
And for that reason,
Na kwa sababu ya jambo hili
they tend to be unhappy.
wanajipata kwamba hawana furaha,
They tend to be so feel dejected,
wanahisi kwamba wamekataliwa,
and they can't sleep well,
hawawezi kupata usingizi ama kulala vizuri, hawajui wafanye nini hatua nyingine.
so they don't know what to do next. Maybe the next thing is to plan how to receive, how to get something again.
Labda mpango yao ni kwamba vile watapata kitu mara nyingine,
And they would use every means to get something.
na watatumia njia vyovyote vile kupata kitu.
They might even kill someone.
Wanaweza hata kuua mtu fulani,
They might even Tell a lie.